Ambacho kimetufedhesha sana ni kauli ya Humphrey Polepole. Humphrey Polepole alikuwa anatolea mifano ya fomu kwamba huwezi ukajaza fomu katika utaratibu ule alafu ukawa na wataalamu. Sisi tumueleze Polepole, wakati sisi tunapambana kisiasa, yeye ni miongoni mwa watu wanaoitukana CCM. Kama mnakumbuka, aliwahi kusema kama CCM wataleta uchaguzi wa huru na wa haki, CCM ijiandae kukabidhi madaraka. Hizo klipu tunazo, na huo ndio ulikuwa msimamo wa Humphrey Polepole. Sasa kupewa ukatibu wa itikadi na uenezi usipelekee kuvunjia heshima viongozi wenzake ambao amewakuta kwenye game. Sisi tumefedheshwa sana na kauli hii, na kwa kweli tunalani kauli ambayo ameitoa ndugu Humphrey Polepole, hasa alipoweka mfano wa kusema kama vyama vya kina Cheyo na Mrema. Sisi wale ni watu tunaowaheshimu, ni wazee wetu ambao wameweka chachu ya maendeleo katika siasa za Tanzania. Mrema nani hamjui miaka ya 95 bwana, wakati anatoka bungeni anajiondoa CCM, nchi ilitikisika. Athari ile ndio iliyosababisha vijana wengi wamekuwa wanasiasa. Sasa anapotokea mtu ambaye hajulikani alikotoka, kwa sababu background ya Humphrey Polepole kwenye CCM haijulikani imetoka wapi. Bora sisi tumeanzia huko kafu tukajulikana mpaka leo tumekuwa viongozi wa juu wa vyama vingine. At least ukimtafuta do ni nani unaweza ukamkuta rekodi yake, lakini Humphrey Polepole hatuwezi kufahamu rekodi yake katika siasa za nchi hii. Kwa hiyo tunamuomba katibu mkuu wa CCM Bwana Bashiru Ali awaonye vijana wa CCM. Yeye ni mwalimu, awafundishe namna ya kukabiliana na majukumu na changamoto zinazojitokeza. Kejeli kama zile zinahatarisha usalama wa nchi. Unapomtukana Cheo, wadogo zake, kaka zake, ndugu zake wanajichukuliaje katika kauli kama ile? Unapomtukana Mrema, Mrema na watoto, Mrema na familia, Mrema na wafuasi. Unachukuliaje kauli kama zile za kupuuza wazee kama hawa? Sisi kwa kweli kama vyama vya siasa tumesikitishwa sana na kauli ya Humphrey Polepole.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.